Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi sana ambazo anatuletea katika wilaya yetu ya Mpanda. Na Mwenge wa Uhuru umefika na kushuhudia umuhimu na uhitaji mkubwa wa kituo kile cha afya cha Kazima. Na ushuhuda huo ni baada ya Bi Anastasia kujifungua mtoto wa kiume siku ambayo Mwenge wa Uhuru ulifika kwenye kituo kile, na bahati nzuri ama kwa furaha kubwa mama huyu akaamua kumpa mwanaye jina la Mwenge. Ni kumbukumbu kubwa ambayo ameiacha kwa mbio za Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Mpanda. Mwenge wa Uhuru ulinielekeza kwamba nihakikishe ninafikisha zawadi ambayo waliitoa kwa ajili ya mama huyu ambaye alikuwa amepata mtoto Bi Anastasia pamoja na mtoto wake. Ni baada ya Bi Anastasia kujifungua mtoto wa kiume siku ambayo Mwenge wa Uhuru ulifika kwenye kituo kile, na bahati nzuri ama kwa furaha kubwa mama huyu akaamua kumpa mwanaye jina la Mwenge. Na kama tunavyojua Mwenge ni ishara ya upendo, Mwenge ni tunu. Kwa Mwenge umeweza kuonyesha upendo mkubwa sana kwa mama Anastasia. Lakini uwepo wa Mwenge pia tunatambua ni ishara ya uwepo wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Naamini bila jitihada hizi za Mheshimiwa Rais pengine leo hii tusingeweza kushuhudia tukio kubwa ambalo liliweza kufanyika katika kituo chetu cha afya cha Kazima. Basi kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya Mpanda ambao tulikesha na kushuhudia Mwenge wa Uhuru, tunawashukuru sana viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu 2023 wakiongozwa na kiongozi wao ndugu Abdalla Shaib Kaim kwa upendo mkubwa ambao waliweza kuonesha kwa mama huyu, Mama Anastasia pamoja na mwanaye Mwenge. Basi baada ya kusema hayo machache, sasa niko tayari kukabidhi zawadi ambayo nilielekezwa nikabidhi kwa mama Mwenge. Na sisi tunakukabidhi hizi.
107,000, makofi. Makofi na vigelegele. Kumbe vitenge tulikuwa hatujajua kuna nini. Mwenyekiti wewe utakuwa unamsaidia. Hiyo inaitwa Dunamas.
Tena duna siweka hivi high quality.
Dunamas hiyo.
Kwa jina naitwa Anastasia Rubugasi Laurenti. Nashukuruni sana jamani, maana nilivyofika pale kituo cha afya nilipokelewa vizuri, huduma nimepewa vizuri. Kiukweli naomba Mungu awabariki. Nashukuru, namshukuru na Rais Samia Suluhu Hassan pia na Mwenge wa Uhuru kwa ujumla. Asanteni sana.